Maadili ya haki za binadamu. Tutaangalia kwanza maana ya neno haki, tujue kwa pamoja haki ni nini, lakini pia haki inatofautianaje na mahitaji. Tutaangalia misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo tutaanza na maana ya neno haki. Nani anaweza akatoa maana ya neno haki? Yaani ukisikia neno haki unapata maana gani? Au unaelewa nini? Ukisikia mtu anasema hii ni haki yangu, Hii ni haki yangu, unapata picha gani?
Haki ni kile kitu ambacho umekitafuta ukawa unakimiliki, ile ni haki yako. Haki ni kile kinachokustahili wewe.
Na haki unaweza ukaidai kwa serikali, sawa? Kwa sababu ni haki yako, kwa sababu ni kitu ambacho unastahili ili wewe uweze kuishi. Ina maana kama utakikosa, unaruhusiwa kwenda kudai kwenye mamlaka yoyote ili wewe upate hiyo haki uweze kuishi. Tupo pamoja? Ni tofauti na mahitaji, ambapo mahitaji ni matamanio, sawa? Sio hayakufanyi ushindwe kuishi, sawa? Kwa mfano umetamani kuwa na simu, ile simu hata usipopata haikufanyi wewe ushindwe. Lakini kwa mfano umekosa chakula, ukasema mimi nakomaa hivi hivi, unaondoka. Tupo pamoja? Lakini kama unataka kusuka nywele zako upendeze, hiyo ni haki? Hayo ni nini? Mahitaji. Kwa hiyo tunapokuwa tunadai haki, tunapokuwa tunadai haki zetu, tusichanganye na mahitaji, kwa sababu mahitaji ni matamanio ambayo si ya lazima, ambayo unaweza ukaishi bila kuwepo nayo. Lakini haki ni kile kitu ambacho lazima kinakufanya ustahili wewe kuishi. Bila hicho unaweza usitoboe. Nini kinafanya? Nini ni misingi ya haki ya binadamu? Kuna misingi kama sita. Ukijaribu kuangalia ukutani, tumejaribu kubandika pale. Msingi wa kwanza, japo hakuna cha msingi, yani yote ni misingi, kwamba ikijumlishwa yote ndio inakamilisha misingi ya binadamu. Kwa hiyo tuna ushirikiano, tuna mshikamano, tuna uwajibikaji, tuna heshima, tuna ujumuishi na usawa. Sawa jamani? Na ukijaribu kuangalia katika hii misingi, kama itavunjwa, kama itavunjika, ina maana inapoteza ile sifa ya mtu kupata haki yake. Sawa jamani? Usipopata ushirikiano, msipokuwa na mshikamano, msipokuwa na uwajibikaji, msipoheshimiana, msipokuwa na ujumuishi katika masuala yote yale, msipokuwa na usawa, mnavunja ile misingi ya haki za binadamu.